Matarajio kwamba kikosi chao hiki kilichoanza leo kinaweza kikafikisha hatua gani?
No, mimi ukiniuliza swali kama hilo unamuuliza mtu ambaye sio sahihi. Mimi nitakwambia Young Africans naiona kama inakwenda fainali. Mimi ukiniuliza, kwa sababu nina imani kabisa na uchezaji, kwa sababu unajua aina ya wachezaji ambao Young Africans wamekuja nao ni wale ambao wanaweza wakacheza katika hali yoyote ile ya kutafuta ushindi. Huu utakuwa ni mchezo nafikiri wa 40 na kitu hivi tangu tumeingia 41 tangu tumeingia katika mashindano, Yanga hawajawahi kupoteza, na sioni kama wanaweza kupoteza kwa siku za karibuni, hapana.
41. Na mzee wangu, kwa namna ambavyo ulikuwa anazungumza maneno mengi kwamba Nabi sio mtaalamu wa mechi za kimataifa zinampa shida, wakirejea Rivers msimu uliopita, wakirejea mchezo wa wiki ya Mwananchi msimu uliopita, wakirejea na wiki ya Mwananchi msimu huu.
No, kwanza kabla sijakujibu, ni nani huyu anayekwambia Nabi?
Leo hii maneno ni mengi yanazungumzwa kwenye vijio vya mitandaoni.
Sasa wewe waulize hao watu.
Tunataka tusikie leo wameshinda.
Sasa wewe fikiri, sikiza nikwambie, sisi tuna kocha wa kimataifa. Wao wenzetu wanaokuambia maneno hayo wana kocha kutoka kwetu nyumbani, ambaye tena hata sijui baki, sitaki niseme vibaya kwa sababu mimi natoka Tanga, kwetu Tanga. Wasio kafika Tanga pale ikawa matatizo, ikawa mtihani.
Mtihani.
Lakini tulitarajia kwamba hao wanaosema hivyo walisema wana maombi 200 ya makocha, wangetafuta basi hata mmoja katika wale watu 200 ndio akawasaidia. Lakini kuja kutafuta kocha tena kumtoa kwenye kumwazima, mi sioni kama ni dalili nzuri.
Kumwazima. Na.
Mimi sijasikia, ukweli sijasikia mimi kocha akiazimwa. Tunaazima nguo,
Kocha wa ndondo.
tunaazima sijui labda gari kwa rafiki yako, baiskeli.
Ndio, ndio.
Sasa unakwenda kuazima kocha, maana yake nini? Yule kocha anakuja na filosofi nyingine tena wa kuazimwa, maana yake anakuja mara moja na kuondoka. Kitu cha kuazima maana yake si cha kwako. Si ushasikia bwana, nguo ya kuazima haistiri nini?
Makalio.
Basi ndio hivyo.
Aziz Ki umemuona dakika 90, Aziz Ki, Aziz Ki.
Mzee wewe, wachezaji wa Yanga wachieni, hao ni watu wengine.
Aziz Ki umemuonaje?
Nasema sikiza ninachowaambia, sikizeni, tuache unazi.
Kabisa.
Kiumbe yoyote ambaye sasa hivi amesajiliwa na Young Africans sio kiumbe wa kumzungumza, sio wa sayari hii. Sisi tuko tu Tanzania, lakini ile timu unaweza ukaipeleka Uingereza na ikacheza hii.
Yanga hii.
Sisi tuko tu hapa Tanzania, pengine kwa bahati mbaya, lakini hawa sio watu wa kuwasema. Wewe ushasikia timu inacheza michezo 41 ya kiushindani hawajafungwa. Sasa hao ni watu hao
Wao wameshinda 1-0 ugenini. Wameshinda 1-0 ugenini wao.
na timu gani basi bana?
Nyasa Big Bullet wameshinda huko.
Ile sio hamna.
Ugenini.
Kwani hapa sio ugenini?
Ugenini leo nyumbani.
Sisi leo tuko ugenini.
Lakini nyumbani.
Sio nyumbani.
Taarifa ziwafikie.